Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia tabia tano za kuweza kukusaidia zitakazo kufanikisha katika maisha yako. Hizi tabia ukizifanya kila siku, hakika utaangalia matokeo makubwa katika maisha yako. Nipo hapa nasubiria ushuhuda wako ili mwingine aweze kuusikia. Tabia ya kwanza ya kuwa nayo kila siku, amka mapema. Amka wakati giza ingali. Huo muda ni muda wa kuweza kuamka, aidha kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, ni muda wa kuweza kusoma neno kuhusiana na muumba wako. Unatafakari juu ya muumba wako ambaye alikuumba kukuleta hapa duniani. Ndimo unaweza kufanya sala zako, ibada zako mwale masaa ya usubuhi. Inasaidia sana ili uweze kuanza siku yako na umeweza kuikabidhi mikononi ya mtu mwenye nguvu zaidi yako, yaani mtu ambaye atakayekuwekea backup ya kule unakoelekea. Tabia ya pili ya kuweza kuwa nayo kila siku, chukua dakika 30 eza hata dakika 20, yani 20 minutes ou 30 minutes kila siku uweze kujifunza kitu kipya. Soma kitabu, sikiza nakala fulani, edha video fulani, uweze kujifunza kitu kipya ili uweze kujiboresha ya kule unakotaka kuelekea. Eza wewe mfanyabiashara, soma kuhusiana na vitabu vya wafanyabiashara, tafuta video inayoongelea kuhusiana na wafanyabiashara ili uweze kuanza siku yako na umepata kujifunza kitu fulani cha kuweza kujenga, ili unapokaa na wengine uweze kuwatolea hata kitu cha kuweza kuwafundisha. Tabia ya tatu na muhimu sana, andika malengo yako kila asubuhi unapoamka. Kuwa na hiyo tabia ya kuweza kuandika malengo yako, malengo ulionayo ya mwaka, aidha malengo yako ya miaka mbeleni unaiandika, na unapoiandika hayo malengo kila siku yanaanza kujenga ndani yako taratibu taratibu. Alafu na tabia ya nne ya kukuwa nayo ni ya kuweza kuchukua hata dakika 10 unakaa sehemu yenye utulivu, alafu unafanya meditation, yaani unatafakari, unaweka taswira yale malengo ulionayo ya kule unakoelekea, na itaweza kukusaidia. Eza kama una malengo ya mwaka uweze kununua kiwanja, tayari unaanza angalia kwamba tayari umenunua kiwanja. Eza kama ulikuwa na mpango wa kuweza kujenga nyumba, tayari unaanza angalia nyumba yako tayari imeyala. Unaanza weka hiyo picha ndani yako, hiyo taswira ndani yako, na utaangalia unapata msukumo na hamasa ya kuweza kufikia malengo uliyojiwekea ya mwakani. Tabia ya tano na mwisho ni kuepuka kutumia mitandao ya kijamii katika